Sasa ile instance unataka kuoa, alafu unapeleka demu nyumbani, alafu unaambia huyu hapana, utakataa?
Iko tu sawa.
Juu wazee wamesema hapana, ama utasema nyie hamjui mnasema, mimi nabaki na huyu?
Wakikataa natafuta naleta mwingine.
Wakikataa wachana nayo.
Aja wazazi hawakatagi juu for nothing. Kuna spirits. Aja sisi ni old people. Our families, we've lived with a lot of spiritual people before tuzaliwe. Kuna spiritual aspects in our lives. Unaona? So unaweza peleka dem kwenyu, for real unampenda. Hata mamako anampenda, sawa? But kitu namtrigger, tunaambia tu dem nani wrong number.
Wachana nayo.
Achana nayo. Sawa? Okay, mimi na kiburi yangu utasema you don't know man, you can't control
Wachana tu nayo.
Love is a beautiful thing.
my love life.
Nyumba ni
Yeah.
Sawa?
yangu.
Mother atakwambia sawa. But before she dies, you utasema aki madhe alikuwa ananiambia ukweli.
Mzazi akikwambia huyo msichana wachana nayo,
Achana tu nayo.
Wachana na
rudi tu, okay, ni sawa, usiache msichana kwa njia ya madharau. Juu karma iko. So rudi tu nyumbani na msichana yako, kaa chini, reflect on kwa nini mzazi amekwambia wachana nayo.
anza 1 plus 1.
Kama ni mzazi hajakuacha in suspense, atakwambia wachana nayo juu ya 1 2 3 4 5.
Reasons.
Na mnaweza ongea umuulize, na in case arekebishe hizi vitu zote, kuna venye anaweza nini, but akiinsist huyu hawezi rekebisha, rudi ukaa chini, fikiria venye unaweza
Kuna zile za hata wewe huwezi share na dem.
mtoe.
Kuna zile madhe amesense in the spiritual world. Akajua their family na familia hii kuna spiritual nini haziwezi ingiana.
Rudi tu, fikiria venye unaweza mtoa rahisi, umtoe. Hata kama ulikuwa unampenda aje, mzazi akikwambia wachana nayo.
Wewe ona tu hata kama uta create tu scene. Ujifanye umecheat ndiye akasirika kuache. We sema tu thank you God.
Unaweza cheat na kwambia any man.
Unamwambia tu wewe. We una make sure, we make sure unafanya ile kitu unajua ukifanya hivi hata
We cheat tu, we cheat tu. Okay, so the same happens to men. We unapelekwa introduction huko kwao, anaambiwa ule kijana
You just walk away.
The worst people to ever trust are your in-laws.
In-law, in-law.
Those people change any minute.
In-law, in-law.
Kama upepo. Na wakichange, wanachange mpaka na mtu yao.
So is it drama naonanga, oh, if amtaki bibi yangu, amtaki bwana yangu, I'm walking away. I'm not part of this family.
Percentage kubwa ukifuatilia watu walikataa kunini.
They never last. Or mtu
Ama kama wamelast watoto wamezaa.
mmoja anakujanga kuregret baadaye.
Watoto wamezaa, unapata mtoto mdomo inatoa tu mate 24 hours.
In-laws pia wanaweza
Ama atembei mtu like watoto mnazaa wako tu na problems. I know someone walikatazwa like you guys you should not get married. Ile familia na familia yetu tangu kitambo hatujaielewana. Unaona kule, unaona hatujaielewana why watu wao wa kitambo na watu wetu wa kitambo they did a lot of things and they said kwamba from our village to your village hakuna ndoa itawahi fanyika.
Oh.
Unaona? So sisi tunajifanya tio sawa ndoa so sawa.
Tuko modern, tuko modern.
So the old people wakawambia hii ndoa yenye haiwezi enda mahali.
Hiyo ni generation ya kitambo.
Wakasema tio tumesoma shule moja, there's nothing you can do, we've been together for years. Sema sawa. Sasa hii ukienda kwa wako na watoto 6 na wote hawatembei. Mpaka wana regretting hata at least tungesikiza watu. Wote hawatembei. Si ati unapata mtoto ako 40 years, mtoto wao first born ako 40 years ni mwanaume na tembei. Like yeye amezaliwa anatembea tu na matako tu.
So hakuna remedy.
Like hakuna kitu anaweza fanya.
So hakuna remedy pale.
Hakuna remedy.
Ishafanyika.
Oja kuna kinaitwa spirits, tusiwahi assume. The moment mtu amekwambia our forefathers did this. Hey, walai you have to be very careful.
So niko na challenge.
Hiyo ni kitu hata spirit of Jesus haitoi.
Niko na challenge. By the end of the year, siku tunaenda ushago December. Let's go and speak to the wazee wenye wako nyumbani.
Yeah, very important. Unatafuta tu kapombe tu kidogo.
Yeah, we go sit there, we document a few of these things.
Like you find the men thing.
Juu zinaenda zikisahaulika.
Mi nako naongeanga na wao kila saa.
Yeah, sasa we'll go and document it in a proper.
Every time, almost every week nikiongea na Shosh, we talk lengthy.
It helps you. Acha nikwambie, ja wanaume before ni nini? Before ni celebrate, kuna a lot of things tunafanya hii Nairobi. Unapata uko na dem mwingine huko, mwingine huko, sawa? So there's this one thing happens.
Happened ama happens?
Happens. Iki happens najua tu hii ni wrong number.
Kuna kitu moja na kitu inafanyika.
Unaona? Ikija ni kitu inafanyika.
No, hii kitu ilifanyika kwanza. Ikaanza kufanyika. So aache kuepa happens.
Inafanyika.
Na wewe acha amalize kwanza.
Yeah, it happens.
Ngoja ngoja hata sawa.
What happens ni like what happens ni kitu ikifanyika unajua tu hapa nayo si
Kubali tu ilifanyika.
Hapa.
So this time ilifanyika.
sio this time ilifanyika, inafanyika. Ikifanyika unajua tu ni ngori. Like as for me, je, kuna kitu ikikuwa repeatedly, we mwenyewe unasema like unaanza kujishuku mbona na huwa inafanyika. Unaona? Kuna my mom huwa anipigiagi simu sana. Ndio napata kuna day tu kuna yang wako tu fresh weekend chill. The next morning anakupigia simu. Uko haje?
Ama hata hata hiyo tu saa yenye uko na ndio unapigia hiyo saa.
Niko poa. Uko haje? Uko poa. Uko poa kweli? Eh, niko poa. Unaona? So hiyo story wewe unasema tu madhe labda aliota niko.
Alikuwa ananimiss tu.
Unaona? Then unatafuta tena mwingine. Huyo mwingine ukinini madhe ya call. Ukipata mwingine tena washiako, madhe anapiga simu. Lazima ukuwe keen man. Mimi najua tu siku madhe amepiga tu simu hivi. Wallahi hutasikia, hutawahi sikia na kuongelesha tena. For instance, nikuite sleep over alafu the during when we are still together madhe anipigie.
Umesema madhe wanasaidia kukagua.
Unajua madhe ako huko over 2,000 kilometers away from me.
Ashasikia asikia kitu imepita kwa mwili akasema kijana wangu hayuko sawa.
Ashasikia jugo jugo. That's a true story. Aziz, si nini? I don't call back. I'd like mimi na wewe hatutawahi ongea tena.
It was, well, uje kwa tuna demo alafu kitu ikafanyika alafu kitu mlikuwa mmepanga either mna cancel. Like me mostly when in happens yenye like tulikuwa hata to meet alafu unapata tu kitu ina happen in between.
Nini hizo inawapa?
Unapata tu kitu ina happen hata haifanyiki.
Ile meetup haifanyiki. Hiyo don't ever chase that thing again.
Unakaa hivi unasikia dada anakupigia bro, unajua tulikuwa na kazi ya kushoot ama tulikuwa na edit ya kufanya kazi, oh hata nilikuwa nimesahau nini. Unaambia dem acha nimalize kitu, alafu unakuja unapata job ni mob nini, hiyo kitu inaisha hivi. The same same hata mjaribu mara ngapi haitaingiana.
Amutumie dem fare na akule. Wala hiyo dem usiwahi. Like kama unataka mkule tu but muachane. But usiseme like we are going to make this thing permanent.
Okay, mimi sina ile ati kitu inafanyika. Mi ni ile naweza panga date. Kila kitu. Then hiyo siku nikiamka naamua tu sitaenda.
Ndio hiyo by the way. Roho tu inakataa.
Roho tu spirits.
Unasikia tu roho ina.
Spirits are reconnecting through you.
Ama a day before hiyo nini, hiyo date na nyamaza tu.
Ama saa zingine unanyamaza tu.
Unasikia tumeboeka na yeye. Like kuna a lot of things zina happen spiritually.
Kwani
Unapata spirits.
zinakuanga spirit inakukataza?
Yeah, ni spirits.
Ulikuwa na hanjam bro. Tuseme ulianza on Monday uko na hamu yake, mwanzo umechat, umemwambia hivi utakuja nikugeuze, nikufanyie nini. Tuesday unamwambia tutapatana tao nikupik, tukuje tupike sijui supper tufanye nini. Wednesday, Thursday, inafika Friday, siku yenye nafaa kuja Saturday.
Morale.
Mi naona, okay, mimi kitu inaniua, inani turn off. Eh? Sipendangi mtu mwenye mi ndo nashinda nikifuata.
No, hata labda hiyo siku nyinyi, hata nyinyi ndio mnafuatana.
Naonanga tu huyu ni kisirani. Aya, then sitaki mtu pia ananifuata sana. Naonanga pia huyu ni kisirani.
Sasa ndio naelewa kumbe kuna two spirits.
I got to be free, free.
Anataka mtu mwenye tuko hapo, eh?
Just like me.
Tunaongea points ziko straight. Na we mean, hata ukisoma text ya mwenzako unaona ana mean kitu anasema. Sitaki mtu mwenye Monday we ndio nam Tuesday, Wednesday, ama okay ulishamwambia tukutane Friday, but sasa kila siku.
Wednesday. Si ndio una keep the fire burning.
Like kila siku namkumbusha as if Red flag.
Either kila siku wewe ndio namkumbusha ama kila siku wewe ndio nakukumbusha.
Sasa una keep bado. No, but hiyo
Hiyo ni date sita nini sitaenda.
But hiyo madhe nishai experience.
Kuna tu vitu tu ikifanyika
Lakini ya kunipigia after ilikuwa ni Instantly.
instantly. Lazima hii hata
Oh, so ukipigiwa ni nini mbaya?
Alafu akaleta kesi.
Kuna, okay, for the first time unaweza assume ni ile tu, but ikifanyika mara mbili ama mara tatu,
Mara kadhaa.
Mimi sijai keep track.
like in the same instance, hey,
Alafu anakuletea story yenye inakutoa tu roho. Unasikia tu ka kesi fulani, labda yeye mtu amemkosea mahali, so amekasirika.
Amekasirika.
So you have to draw your attention ku make sure ame calm down kwanza.
Kwake yote.
And in the moment when you do that, unamalizanga tu hiyo call hivi.
Umeboeka, unaenda tu kulala 444 444.
Weka tunaenda tunalala na pia tutamaliza siku ingine.
Nalala 444. So those things happens. Zinakuwaga spirits.
Mimi sijai keep record.
You try.
Au pay attention. Hebu siku moja
Try to
Sasa
tu pay.
pay attention.
nitatry aje?
Try to, if in case you want to do something, just try.
Hata si dem pekee, hata safari. Unajua unaweza kuwa tu hata kuenda mahali. Hizo
Kuna tu fala kikupigia ukiwa safari, unajua tu lazima hiyo safari haitafanyika.
hii imeharibika tu hii.
Sasa mimi sina huyo.
Mso unaishi dunia gani?
Kuna tu jamaa, mi kuna tu boys anashindaga tu nisaidie na so, nisaidie na 20 bob. Nisaidie. So akini text wiki kianza, jua hiyo wiki nitasota. Nisaidie na mbao. Hiyo wiki walai unasota.
Pako mtumie hadi mtumie basi ukose kufungua text yake.
Azi, like usipotuma
Ni nani huyo? Hebu utanipea namba yake ni
asipotuma anatumaga WhatsApp text na Facebook. Aki nimekwama nisaidie na mbao.
So unajua wiki ni mbaya. Ili atume Friday.
Wallahi, unajua tu wiki nayo, wiki nayo inakosa
Atume Friday wiki ikiisha.
Okay, no, kwa hiyo story ya do, nakuanga na yule mtu mwenye sijui ananusanga aje, either nimepata payment ama nimelipwa kitu.
kwa.
But najuanga every time ameni text, kama hiyo ndio time nimetoka kupata hiyo do ama nitarajia kupata hiyo do, hiyo do sitatumia ya maana.
Sasa inafaa uombewe sasa. You go and break those.
So kuna tu
Nikionanga tu hiyo text yake tu hivi naboeka tu once, hiyo pesa sitatumia kitu ya maana, nitaikula tu iishe.
Hata nyinyi mkiendanga
Kuna tu watu spirits of poorness are walking through them. The moment we make mistake kumtumia hiyo do, ndio sasa itawahi kusaidia kabisa.
hata si home, hata si
Unaona? Sio kila mtu, like sio kila mtu akikuomba do unatuma. Nafaa ujue ile ya kwanza ulimtumia, maisha yako ilikuwa aje. Kuna tu ule mtu ukimtumia pesa, hata kama ulikuwa na thao 10 umemtumia 200. By the next 1 hour, 9,900 and 800.
basi sasa kwa tuna au hujuangi zimeenda aje? Hujui hata zilienda aje msi.
Imeenda, hujui ilienda aje.
Ushapiga hesabu kozeza nilikuwa na pesa a few hours ago.
Unaona? Kitu moja naweza kumbuka. Kuna jamaa aliniambia nimtumie tu so peke yake, but the rest of 9,800 hauna record.
Hiyo pekee ndo nakumbuka. Alinunua long neck.
Hauna record.
Ndio sijakwambia kuna mtu mimi sijui ananusanga aje, either nalipwa hiyo siku, ama kuna pesa nimepata mahali.
No, you of course.
Na mimi hata kama sijamtumia. Juu siku hizi mara mingi simtumiangi. But the moment nimeona text yake, like akili yangu tu ina switch off na boeka.
Ay,
Sasa huyu hata
Unaweza kuwa na mood ya kusaidia mtu amekuomba so 50, 500.
the moment mood yangu imechafuka hivyo,
Basi.
Wallahi.
hiyo pesa mi sijui sifanyangi kitu ya maana.
But unakutanga haiko. Ile sasa unaenda kustuka hivi pap.
Ai, imeisha.
Ishaisha. Hata sisi tukiendanga ushago.
Alafu sasa kuna hao mafala. Akikuomba do, hata kama hukuwa nayo, kopa hata kwengine umpatie. Njia itafunguka tu hivi.
Siku napata pesa.
Hata kama una, we pia kopa tu mahali.
Mi huyo sijaipata.
Mseni niko naye.
Ebu ni monitor watu napeanga pesa.
No, mi mtu nakuanga
Mi I know one girl akiniombaga do.
nikitumianga madhe do
Walai njia tu hivi. Achana na madhe hii sasa ni out of family.
out of family. Mimi najua madhe nikimtumia kitu.
Akikuomba do, yeye anapiga tu simu out of nowhere. Aki mkubwa nimekwama town, unaweza nitumia so. Hata kama unatafuta tu, nisaidie na 150 hapo ni sort na kitu kingine hapo.
Unamtumia alafu milango zinafunguka.
Na nini alafu unabaki wewe kesho unaona tu njia zako ziko hivi. Na arudishage, nasemaga nitarudisha, arudishage.
Bana, huyo mtu kama huko tafadhali niombe do.
Hatu nitafute.
Bana.
Ndakutumia dhao.
Na uniombeange kila saa.
Alafu unapata yeye pia akipata kitu yake kidogo anakutumia tu pesa randomly.
Haujatumia tu pesa randomly?
Oh, no, niko na best yangu huu nipigianga.
Kunywa soda.
Ati uko aje, wacha nikutumie, wacha nikununie lunch.
Wacha nikuwekee chai.
Na ni mmoja tu.
Mtu kama huyo Hawakwagi wengi.
Kama unataka wakuwe wengi. Si utakosa kwenda kazi. Hata ushago tukienda unasikia shosho unasikianga shosho either unipe hizo pesa nikae nazo, mtu akikomba mwambie akuje mi nimpe.
Ni moja tu.
Ama unaambiwa akikomba mbao mpe 50 bob. Usimpe like the exact denomination amekuitisha.
Exact amount.
Because hizo ndo nasemanga usijue anaenda na kufunga nayo ndio unapatanga tu ulikuwa una earn 100,000 ama 200,000, lakini hiyo pesa hujuangi hata mahali zinaenda.
Man, haiendi.
In a week's time ushaburn 200,000 zimeisha.
Ni kama tu kitambo ukienda shule alafu kutane na mtu kwa barabara, ujue hiyo siku kuna mikosi shule.
Unaenda kupigwa viboko.
Walai.
Wewe nini? Shoshi
Mwalimu atashinda hata amekugonga.
yangu akona hiyo tabia. Sijui ni mtu sijui mwenye mtoto wake wa kwanza, sijui ni dem ama ni mwanaume, sijui ni twins. Hata akitoka, hata akienda kutafuta nini samaki ama omena hiyo asubuhi, alafu mtu wa kwanza akutane nayo ni mtu mwenye yako hiyo, eh?
Ni huyo. Yeye arudi nyumbani.
Heri tu arudi nyumbani.
Arudi nyumbani, yeah.
Anajua vizuri tena anaenda kutoka bure.
Kuna Ni spirits who are controlling us in the daily activity.
Oh, it happens the same na ile tulikuwa na ile story nyingine ya kulima shamba. Ati fulani alipita hapa anaona mahindi haiko mea.
Kuna tu mtu pia akikanyaga shamba yako.
Mzee akipita ukilima. Unasikia tu shosho yangu bas. Hii mwaka hatuvuni kitu.
Alafu anakuweka na story. Mnalima, mko poa nyumbani.
Unasikia shosho, hii mwaka hakuna. Na by the way hakuna kitu itatoka, mahindi zitafika hapa. Hakuna kitu itatoka kwa hiyo shamba.
Mi kama ni huyo mtu naweza watesa kwa kijiji.
No, but the thing ni huyu mtu alikuwa anapitanga sana sana, ilikuwanga so rare. So si ati ni mtu wa kupita pita kila siku. But sasa shida tu ni asikupate siku mnapanda mahindi. Kama mnapanda mahindi mahali mtafika, shosho atatuambia turudi nyumbani, tutakuja kesho kuendelea. Mahali tumefika tunaachia hapa.
Ama mkiendelea unapata mtu amejikata na jembe kwa shamba, unashindwa amejikata
Mikosi tu itafanyika.
Mi shoshi yangu saa zingine anarudi.
aje.
Anarudi namwambia, nimeanza vibaya, wacha tu nikae.
Wacha tu nirudi.
Hiyo nayo siendelei.
It happens anyway.
Spirits.
No, that's how spirits work. So kuna tu vitu kifanyika repeatedly.
So Nairobi tunazi-ignore.
Of course tuko modern world, kwa vitu vingine tuna ignore by the way.
Yeah, like, but you have to be keen. You have to be keen. Ni kama unajua mwanaume anakuambiaga shimo anaingia kila siku anajua the size na the length. Siku kitu ingine imeingia kwa hiyo shimo anajua.
Oh.
So that's the keenness you should also have. Kitu ikifanyika, unajua kuna ile day nilipeaga mtu fulani do. Then this thing happened next.
The same tuna
The same same mtu pia nimempea do. So the same thing ikikuwa repeated mara mbili inafaa ujue in your mind.
Lakini nikianza kuwa keen kwa hiyo, I think kuna watu nitadrop wengi.
Like inafaa tukue tu na memories. No kukua keen, uko tu na memories, like memories. Memories.
So tukienda ushago nafaa tutembee na ka microphone na kaka tunaongelesha shosho anatuambia mambo tufunguke macho kidogo.
I think
Exactly.
kuna nini to off cameras. Nitaeleza juu hii siwezi eleza kwa kamera.
Tutarekodi tuwawekee hapo. Yeah, mbona anataka mbona anataka kutu nini?
Asionekane but sauti tusikie.
Yeah, hivi lazima, hii lazima tu.
No, sauti yangu wanajua.
No, tuta change, tutaweka AI.
AI, tunaweka ile AI, ile ya mtoto.
Juu hii topic inanipiga mahali
But that's the spiritual world. Inafaa tu ujue.
Hadi nguo, hujasikia kuna nguo za laka.
Kuna tu nguo ukivaa hiyo day, walai njia.
Kumbuki Murkomen kuna siku akihojiwa akiambia bro, last time tukikuhoji ulikuwa na hii suti and you are na sasa tunaona umenona lakini bado umeivaa. Yeah.
Kuna tu nguo hata unaona aje, bado inakufit.
Nilikuwa na boxer, nilikuwa na boxer iliraruka. Hiyo nayo nilikuwa navaa hivi, sitakosa form. Yeng sitakosa. Nikimweka hivi nilikuwa navaa tu ile boxer.
Yaani watu wengine wako na luck ya do. Yeah,
Ya usherati.
ako na luck ya usherati.
Ilikuwa ya grey hivi na black imeandikwa Puma. Ilirarukanga, nilisikia vibaya sana. Nilikuwa navaa hiyo boxer, sitakosa form. Liwe liwalo. Hata nikivaa saa 6 za usiku, saa 7 mtu atanipigia niko kwa stage huko kwa nyumba. Out of nowhere.
Spirits are reconnecting through us.
Spirit. So ile box ilikuwa na spirits za usherati.
Ya usherati, Ukasema.
Hata venye niliraruka siku hizi I'm a good boy.